Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba ni siku nyingine njema kabisa ambayo ulikuwa ukisubiria kwa hamu katika ule mwendelezo wetu wa kipindi chetu kizuri kabisa cha siku za mwisho, na tumekuwa tuna mfululizo wa siku kadhaa sasa, na sasa tunaendelea. Tuko na Pastor Isaac Chalo, mkufunzi wa chuo kikuu cha Global Harvest, lakini pia ni mwalimu aliyobobea sana kwenye mambo haya, na tuko naye hapa kwa muda na tutaendelea kuwepo naye kwa muda mpaka pale ambapo tutafika katika tamati ya somo hili la siku za mwisho. Karibu sana Pastor Isaac Chalo.
Asante sana. Kwanza ni washukuruni watu wote mnaotufuatilia kupitia teknolojia hii ambayo Bwana ametupatia. Ninakukaribisha kwa mara nyingine tena tuweze kujifunza habari ya siku za mwisho. Ni somo ambalo ni la muhimu sana kulifahamu kwa sababu linatusaidia kuelewa tupo katika majira na nyakati zipi na nini kimekwisha kutokea, tupo wapi na tunaelekea wapi. Neno la Mungu, Biblia, ndiyo kiongozi, ndio dira yetu inayotusaidia kuweza kufahamu haya yote. Tunachoongea sio falsafa, tunachoongea sio hisia, tunachoongea ni kile ambacho Biblia inatuambia kwamba Yesu anarudi na kabla Yesu hajarudi kutakuwa na unyakuo. Kwa hiyo nikukaribishe, waalike na wengine, marafiki, ndugu ambao wana maswali, wanakuwa hawana maelezo ya kina kuhusiana na haya mambo. Hebu wanasema kwamba kizuri kula na mwenzio. Kwa hiyo kipindi hiki unayekisikiliza usisikilize tu peke yako, usikitazame tu peke yako. Hebu wasaidie na watu wengine wafahamu haya mambo ambayo Mungu ameyakusudia na ameyaweka kwa ajili yetu sisi sote.
Mungu akubariki sana Pastor Isaac Chalo. Na njia nyepesi kabisa ya kuweza kushiriki na mwenzio ni kuchukua hiyo link. Kama umekuta YouTube, basi wewe anza kwa kusubscribe, halafu unabonya na kile kikengele kabisa, ili tunaporusha hichi kipindi basi kisikupite. Lakini pia unaweza ukachukua hiyo link na kumtumia rafiki yako, jirani yako na ndugu ambaye ungependa asikie hichi kipindi. Na moja kwa moja leo tunaenda kwenye eneo muhimu sana la unyakuo, lakini pia tuangalie na kurudi Yesu kwa mara ya pili. Watu wengi wamekuwa wakichanganya sana, wanadhani labda kunyakuliwa ndio kurudi kwa Yesu mara ya pili. Je, Pastor, nataka kujua hivi kunyakuliwa na kurudi Yesu mara ya pili ni kitu ambacho kinafanana, ni lugha moja ama kuna utofauti? Na kama kuna utofauti, utofauti ukoje?
Okay, asante sana.
Yeah.
Ni jambo la msingi sana, ni jambo ambalo kwa kweli tunahitaji kulifahamu vizuri, kwa sababu pia watu wamekuwa wakipotosha kuhusu hizi dhana mbili. Kurudi kwa Yesu mara ya pili kuna kwenda katika awamu.
Yeah.
Kuna awamu mbili za kurudi kwa Yesu. Na katika awamu hizi kuna awamu ya kwanza ambayo tunaiita kwamba ni unyakuo. Kwa hiyo Yesu anaporudi mara ya pili anakuja kwanza kwa njia ya unyakuo, ambao ule unyakuo utatokea na ni wachache wale waliomwamini Yesu Kristo, wale wanaoishi maisha matakatifu, wale waliomkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndio hao watanyakuliwa. Kwa hiyo tukio la unyakuo halitakuwa visible by everybody, litawahusu wale tu ambao wanategemea jambo hilo ambao tumekuwa tukiwafundisha na wanafahamu na wanalitegemea. Kwa hiyo litakuwa ni tukio ambalo litakuja ghafla, yani itakuwa ni kupepesa macho tu hicho kitu kimetokea, na dalili zimekwisha kuelezwa katika maandiko. Tutaendelea kujifunza juu ya hilo. Na kurudi mara ya pili kwa Yesu ni awamu ya pili ambapo sasa Yesu atarudi, na Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya kwanza na mstari wa 7 anasema kila jicho litamuona. Tuweze tukaangalia hilo andiko, Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 7, anapoongelea habari ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, anasema kwamba
Ngapi? Biblia inasema tazama yu aja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amin.
Aha. Sasa hii ni kipindi ambacho Yesu anarudi kuja kuanzisha utawala wa miaka 1000. Kwa hiyo anapokuja Atakuja na kila jicho litamuona. Hiki kipengele tutakiongelea vizuri tutakapokuwa tukiongea habari ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, na tutakapokuwa tukiongea jinsi ambavyo Yesu anakuja kuanzisha utawala wa miaka 1000. Kwa hiyo tofauti kati ya matukio haya mawili ni kwamba moja litakuwa ni kwa uficho, ambapo watu watatoweka tu duniani, yani utakuta kwamba fulani hayupo, fulani hayupo, fulani hayupo. Alafu ili la mara ya pili anakuja. Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7 inasema na kila jicho litamuona. Na wale waliomchoma tutajifunza waliomchoma ni watu gani, nao watakuwa wanaomboleza kwa ajili ya ujio wake.
Yeah. Mimi nadhani kati ya vitu muhimu sana ambavyo natakiwa kuvielewa ni nyakati, seasons ambazo zinaendelea. Kwanza tuko kwenye nyakati ipi? Kwa saizi tuko katika nyakati ya kanisa, na hapo baadaye tutakuja kuelezea kwa undani sana kwamba kwa nini sasa tuko katika nyakati za kanisa, na tutakuja kusoma yale majuma ambayo yalisemwa kipindi kile cha Daniel, na leo tuko juma la ngapi, na kwa nini tuna miaka 7 ya utawala wa Kristo hapo juu. Baada ya unyakuo kuna miaka 7 hapo juu.
Ndio.
Sasa ili uweze kutofautisha kati ya unyakuo na kurudi kwa Yesu mara ya pili, ni lazima ujue kabisa kwamba unyakuo utakavyotokea kuna maisha tena yatatokea hapa, halafu baadaye ndio Yesu atarudi kurudi mara ya pili. Nadhani hapo ndipo pastor, watu wengi wanachanganya, wanadhani kwamba unyakuo na Yesu kurudi mara ya pili ni kitu cha muda huo huo, lakini kiukweli ni kwamba unatangulia kwanza unyakuo, na unyakuo utakapofanyika Yesu hataonekana, lakini tu tutakuwa tunatembea wawili, pap, mmoja ananyakuliwa, watatu wanatoka kutoka shambani, wawili wanabaki, mmoja amechukuliwa.
Yes. Ndio. Yep.
Mnapiga stori, watatu wanaondoka, mmoja amebaki. Ni kitu ambacho kitakuwa kimetokea, watu tu ndo watakiona, lakini Yesu mwenyewe hataonekana, kwamba yeye hataonekana.
Wahusika wale.
Kwa tuelewane vizuri kwamba katika unyakuo ambao utafanyika baada ya unyakuo, nadhani ndio mwisho wa kanisa, kipindi hiki cha kanisa ambacho sasa ni kipindi cha kanisa.
Yes. Ndio.
Itakapotokea unyakuo pap, kipindi cha kanisa kinakuwa kimeishia hapo. Watakaobaki sasa ni wale ambao wanaingia kwenye nyakati za dhiki kuu, na wale walionyakuliwa pamoja na wale ambao walikufa katika Kristo wanaingia kwenye nyakati nyingine hapo juu ambazo nazo tutakuja kuzielezea, ambazo hizo hapo nazo zimegawanyika mara mbili na huku pia zimegawanyika mara mbili. Baada ya hizi nyakati kuisha sasa, ndipo hapo ambapo ni kipindi cha miaka 7, ndipo hapo sasa inakuja kurudi kwa Yesu mara ya pili. Sasa hizi ni nyakati ambazo inabidi tunaelekea huko, lakini tunajaribu kuangalia utofauti kati ya unyakuo na kurudi kwa Yesu mara ya pili, kwamba sio kitu kitakachotokea kwa wakati mmoja, hapana.
Na kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Vitatokea hivi vitu kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo baada ya unyakuo tutakuja kuelezea ni nyakati gani zitakazofuatia. Kwa hiyo pastor, mpaka hivi sasa unyakuo ni muda wowote kuanzia dakika hii kibiblia.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Kibiblia unyakuo unatokea wakati wowote ule, kwa sababu Biblia inasema kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho.
Yeah.
Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili, wakati wa umwagiko wa Roho Mtakatifu, Mtume Petro wakati anatoa majibu ya kwa nini lile jambo lilikuwa limetokea, maana kuna watu walivyokuwa wakitazama vile wakasema hawa watu wamelewa na ndio maana wanaongea mambo ya namna ile. Lakini Mtume Paulo akawa amenukuu kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wa 28, akatoa majibu akasema kwamba hapana, sisi si kwamba tumelewa au watu hawa wamelewa, kwa sababu hata muda tu wenyewe sio ule muda wa kufanyaje, wa kunywa saizi. Akasema haya ni fulfillment, ni utimilifu wa neno alilokuwa ametoa Nabii Yoeli ya kwamba itakuwa katika siku za mwisho.
Siku za mwisho. Yeah.
Kwa hiyo siku za mwisho zinaanza na kipindi kile cha umwagiko wa Roho Mtakatifu.
Na yapo mambo mengi sana ambayo tunaweza kuangalia ambayo ni uthibitisho juu ya kwamba tunaishi katika majira ambayo ni ya nyakati za mwisho. Tutakapokuwa katika kitabu cha Danieli pale ndipo tutakapoweza kugundua vizuri sana yale majuma 70 na kwamba yamekwisha kupita majuma 69 na limebaki juma la mwisho tu ambalo ni la 70. Sasa tupo katikati ya juma la 69 na juma la 70. Kwa hiyo kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho za nyakati za mwisho.
Yeah.
Na pia Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Timotheo, ile sura ya Timotheo wa pili sura anasema kwamba na siku za mwisho kutakuwa na mambo mengi maovu, mambo ya kutisha, mambo ya kusikitisha. Tunaishi katika dunia ambayo there are so much evil in this world. Nafikiri wasikilizaji wetu mahali popote pale mnapotazama, nyinyi ni mashahidi wa mambo mabaya ambayo yanaendelea sasa hivi katika nyakati zetu. Sasa hivi kuna ndoa za watu wa jinsia moja. Haya ni mambo ambayo yanaashiria kabisa tupo katika nyakati ambazo ni za mwisho kabisa. Yapo mambo mengi sana Pastor Myamba, hata wewe mwenyewe unaweza ukataja baadhi ya mambo ambayo wanaotusikiliza wanajua kabisa jamii tunazoishi zimegubikwa na uovu na uharibifu na vitu ambavyo sasa hivi wema unaonekana ubaya na ubaya unaonekana ndo uzuri.
Yeah. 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 Na labda tutakuja kuelezea vizuri, Pastor amegusa hapo kidogo juu ya majuma 70. Kwamba tutakuja kuelezea vizuri ili uelewe vizuri unaposema tuko katika nyakati za kanisa na tuko katika nyakati za mwisho, kwamba tuko kwenye juma la 69. Tutakuja kuelezea, tutafanya mahesabu hapo toka yale majuma, toka siku ambapo hiyo kauli ilitokea na mpaka majuma 69 ambayo tayari alishatokea mpaka Yesu anapokuja, linakuwa tuko tayari kwenye juma la 69.
Sawa. Anapokuja lile la 69
Tutakuja kufanya mahesabu, wala usichanganyikiwe. Hii ni madhabahu na hii ni platform ambayo itakueleza mambo ambayo yamkini hujawahi yafundishwa. Kwa sasa kwenye yale majuma 69 ambayo ndiyo ambayo yameshapita mpaka sasa, na utabiri wa haya majuma 70 umefikia, kwa sababu yale majuma 69 tayari yameshatimia mpaka Yesu.
yameshatimia ya mpaka Yesu.
Sasa saizi tumebakiza juma moja, na katika calculation za haya majuma kila juma moja ni miaka 7.
Sawa.
Sasa tutakuja kuliweka vizuri, utakuja elewa. Ndio sababu ya kumalizia juma moja tunaposema ya kwamba tutakuwa na miaka 7 hapo juu baada ya unyakuo. Tunaanza baada ya unyakuo tunaanza kulimalizia lile juma la mwisho ambalo ni la miaka 7. Ndio maana unaona tunaongea kwamba kutakuwa kuna miaka 7 hapo juu, miaka 7 dhiki, tunamalizia lile juma la mwisho la 70. Sasa katikati ya juma la 69 hadi juma la 70 kuna kipindi cha kanisa ambacho sasa tupo hapa sasa kwenye hichi kipindi cha kanisa ambacho Yoeli alitabiri, na pia Petro anakuja kuliongelea hilo kwenye Matendo ya Mitume, kueleza kwamba sasa tuko nyakati za mwisho.
Nipo hapo. Kulinukuu.
Na kimsingi kipindi hiki ambacho tunasema cha Matendo ya Mitume ndio kipindi cha kanisa kuanza, ndio tunaanza kanisa.
Sawa. Ndio.
Ile siku ya Pentekoste ndio kanisa limeanza sasa.
Ndio linaanza rasmi.
Sasa kanisa limeanza toka kipindi cha Pentekoste. Hakujaelezwa kwamba kanisa litakaa kwa muda gani, lakini tunasema hivi, muda wowote, saa yoyote, kipindi cha kanisa kitaisha pap.
Ni sahihi? Sawa.
Kikiisha kile kipindi cha kanisa, tunaingia kwenye kipindi cha juma la mwisho sasa la 70, ambalo hili juma la mwisho la 70 ndio sasa tutaeleza hapo baadaye.
Ndio.
Sitaki niende huko, lakini najaribu kueleza kwamba unyakuo unakuja kumaliza kipindi cha kanisa,
Kipindi cha kanisa. Ya, na pia kinaitwa kipindi cha neema. Ni kipindi ambacho pia wokovu unapatikana kwa njia ya neema.
kipindi cha neema. Ya.
Kwa hiyo maandiko yako wazi kabisa, yanatudhihirishia kabisa kwamba tuko kipindi hicho ambacho ni kipindi cha kanisa, ni kipindi pia cha neema.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya muhimu sana kuweza kuyafahamu. Sasa kwa kuwa unyakuo utatokea wakati wowote, maandiko yanatufundisha kwamba yatupasa tuwe tayari, kwa sababu saa na siku ambayo hudhani ndipo ambapo jambo hilo litaweza kutokea.
Yeah.
Mtume Paulo pia katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 ameongea kwa habari ya ile siku ile siku ambayo andiko hili pia Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, naomba uangalie sura ile ya 5 mstari wa 9, angalia pale.
Okay. Biblia inasema hivi, nianze mstari wa kwanza, sawa.
Anga mstari wa kwanza.
Biblia inasema hivi, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira Hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Aha.
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Amen. Unaweza ukaishia tu hapo.
Okay.
Sehemu kubwa sana nilikuwa nataka ni ile pale. Mtume Paulo anatuelezea kwa habari ya majira na nyakati. Anasema jamani, nyinyi watu wa nuruni, tumekwisha kusoma, tumeambiwa Yesu amesema alikaa katika miaka yake ile mitatu akifundisha habari ya kwamba anaenda alafu atarudi.
Yeah.
Sasa Mtume Paulo pale anakuja tu kuthibitisha kwamba haya jamani ni mafundisho. Yesu alisema hivi vitu, aliongea. Amesema katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14 na mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, anasema ninaenda kuandalia makao, alafu yakishakaa vizuri nitakuja nifanyaje, niwachukue na kuwakaribisha kule.
Makao.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio siri. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, sisi tulio nuruni haitupasi tukae pasipo tarajio hili kwamba muda wowote kinaweza kikaeleweka.
Lakini pia labda niseme kitu kimoja ya kwamba usiogope ama hauna haja ya kuogopa kunyakuliwa, kwa sababu kitendo kitakachotokea aidha usiponyakuliwa, kuna kile tulichokijadili mwanzo inaitwa personal eschatology.
Sawa?
Yaani personal eschatology ni mwisho wa dunia wa mtu binafsi.
Binafsi.
Kwa hiyo maandalio, mtu akifa katika Kristo anaenda sehemu nzuri ambayo inaitwa paradiso.
Sawa? Ndio.
Mtu akifa nje ya Kristo anaenda kuzimu kwenye mateso, na mateso yanaanza mara baada ya kufa.
Sawa. Mara.
Na kama umeenda paradiso, starehe zinaanza mara baada ya kufa. Kwa hiyo angalizo liko si kwa ajili ya watakaonyakuliwa ama kuachwa, lakini angalizo lipo pia na wewe kufa katika dhambi, kwamba ukifa katika dhambi huna tofauti na aliyeachwa, kwa sababu atakayeachwa, tutaingia sasa kuangalia masuala ya dhiki kuu na mambo mengine.
Sure. Ni sahihi.
Kipindi kinachokuja tutaingia hapo, na tutakapoingia hapo kwenye kuelezea baada ya unyakuo sasa, tutaanza kuelezea hapo, utakuja kugundua ya kwamba anayekufa dhambini na anayebaki wote wako kwenye shida. Ukweli ni kwamba jiandae, na sisi sote kwa pamoja tunatakiwa kujiandaa kuishi maisha matakatifu, kumwishia Kristo, kwa maana mimi na wewe na Pastor Chalo na mwingine yeyote hajui siku wala saa, siku ambayo unyakuo utatokea
Au
ama siku ambapo unakufa, na wenyewe ni unyakuo binafsi.
unakufa ambayo na yenyewe ni unyakuo binafsi.
Kwa hiyo bado utakatifu sio option, sio kitu cha kujiamlia.
Yeah. Yeah. Yeah, ni sahihi.
Utakatifu ni kitu ambacho ni lazima. As long unataka kwenda mbinguni, unataka kuishi kukaa paradiso, unataka kuonana na Kristo, unataka kutawala na Kristo, lazima uwe mtakatifu na ukubali kuacha dhambi. Wengine wanasema pastor, nitaacha, ngoja kwanza ni ponde ponde raha kwanza, kama mvinyo acha niendelee kupiga kwanza, kama dhambi acha niendelee, ile ikaribia na kufa pale nitaokoka. Sikiliza, huko ni kujidanganya. Mimi unaweza ukasema wacha ni ponde raha. Amesema hapa nyakati ambazo huzijui mwivi ndio anakuja. Kwa hiyo ni kujiandaa.
Na ni kiburi pia. Inatokea kwamba mtu umeshasikia unasema ngoja nisubiri, ina maana kwamba unaelewa, ila sasa unaahirisha. Sasa shetani naye hapendi watu waende mbinguni kwa sababu alikuwepo kule, anafahamu kulivyo.
Yeah.
Kwa hiyo anajitahidi sana kukatisha maisha ya watu wasiweze kumrudia Mungu na kwenda mbinguni. Kwa hiyo huo ni mradi wa shetani. Kwa hiyo mwamini Yesu Kristo, ishi maisha matakatifu ili siku moja umuone Bwana.
Mungu akubariki sana. Tumekuwa na kipindi kizuri kabisa kwa dakika hizi ambazo Mungu ametupa. Tutaendelea tena muda wakati na mwingine. Usiache kutegesha alarm yako kwenye YouTube accounts kuweza kupata notification kwamba Imerushwa tena. Mungu akubariki, tuonane majira mengine kama haya kesho kama kawaida. Mungu akubariki sana. Pastor Isaac Chalo, Mungu akubariki sana.
Yes sir. Thank you. Asante sana.
Thank you very much. Okay.
Yaani najisikia vizuri sana kuwasilisha ujumbe wa neno la Mungu kwa maelfu ya watu.
Yeah.
Ninaamini watu wengi wanatufuatilia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Amen.